Raila mheshimiwa wetu, karibu karibu. Raila Kalonzo ni ndugu, ni ndugu, ndugu, ni ndugu kwa ndugu.
Asante na witoto moko nange makobi maseo. Twende twende, asante, asante, asante.
Haya, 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 Mbaitu masio, masio inge, vijana oye, vijana oye, Kikima oye! Hey, asanteni sana Kikima, mna furaha, hata sisi tuna furaha kufika Kisima. Nimeona mmefurika kweli kweli, sio? Hii ni ishara, ni dalili. Dalili ya mvua ni nini? Nataka wale waangalie hapa Kikima, waone kama Kikima kumetanda kweli kweli, sio? Tumekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo ni ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na vita, na tunataka watu wa Kikima na hapa Mbooni yote wasimame imara. Nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi watu wa Kikima. Mwaka 2013 na 2017 mlitupigia sisi kura, mimi na Kalonzo, kwa wingi zaidi. Kura yenu hapa ilinyesha kama mvua, sawa, lakini ilipofika Nairobi kabadilisha kawa vifaranga vya kompyuta, sawa sawa. Lakini mara hii mjinga amerevuka, mjinga amerevuka. Mrevu iko wapi? Sawa. Tumerudi kutangaza ya kwamba sisi tunataka ile tunaitwa ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilitoa mzungu ikaleta uhuru, sawa. Wa pili ikatoa utawala ya kiimla na ya kimabavu ikaleta katiba mpya, sio? Ya tatu ni ya mwisho ya kiuchumi na ni ya vijana na wakina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Na baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Sawa sawa. Tumesema tafadhali wachini vuvuzela kwanza, wao watu wasikie vizuri. Nasema kwamba adui yetu ni watatu, sawa? Ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa ndio adui wetu, sio? Tunatangaza vita dhidi ya wale adui watatu. Tukiwamaliza, Kenya itainuka. Ndio sababu tunasema tunabadilisha mtindo kama wanaazimio. Kwanza tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Sababu tunasema Azimio la Umoja, One Kenya. Sawa sawa? Tuunganishe Wakenya ili tutimize ile ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Katika wimbo wetu wa taifa tunasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Lakini raha ndio hatujapata. Mmepata raha hiyo? Mmeona raha mpaka wa leo? Kila mara dhiki tu, dhiki tu, shida shida tu, sivyo? Ndio sababu tunasema tunabadilisha mtindo, tupigane na ile ufukara katika taifa letu. Kupata ya ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, secondary, Tertiary mpaka chuo kikuu wanasoma bure bila malipo yote. Sawa? Na wakimaliza masomo yao watapata kadi wa maana pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Sawa? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione hapa. Mwambie Bwana Ruto arokote wheelbarrow apeleke kule Sugoi. Wakamba mmekataa wheelbarrow, sio? Sivyo? Wale ambao wanataka kuanzisha biashara, tunaanza hazina mpya pale ambapo wataenda na kwenda na kukopesha pesa na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Ili biashara yao inawiri kwanza, ianze kupata faida, ndio wanatoa kitu kidogo kidogo hapo. Tusaidie wale wafanyikazi wa jua kali na mkopo ya chini. Sawa sawa? Na vile vile tutatambua wale ambao wanafanya kazi ya jua kali ambao wana ujuzi. Hiyo ujuzi yao itatambulika, utapata shahada na itaitwa shahada ya jitihada. Sawa? Ili hiyo wakiwa naye wanaweza kupata kandarasi kutoka kwa kampuni ya serikali. Wale watu wa bodaboda vile vile watapata ile mkopo kwa gharama ya chini. Sasa tunasema tunataka kuinua watu wetu kutoka chini waendelee mbali juu kabisa. Hata mama mboga watapata msaada kutoka upande yetu. Sawa sawa? Kwa upande ya matibabu tunaleta hii mpango inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni mpango ya kutibu watu. Vituo, vijana tafadhali hapo, tafadhali kimya hapo. Vituo vya matibabu vitajengwa karibu na wananchi ili watu wasitembee eneo mrefu kwenda kutafuta matibabu. Na ndani yake kule kutakuwa na wauguzi, kuna wale ambaye watakuwa kutoa huduma kama manurses na madaktari, na dawa itakuwa ndani yake. Sawa? Kwa upande mwingine, Wakenya wote, watoto, wakina mama, vijana na wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaona vizuri? Unaunga mkono? Kwa upande mwingine vile vile tumesema ati wale maskini zaidi ambaye hawana mapato yoyote, tunaleta mpango ya kusaidia maskini jamii, kama vile inafanyika kule Ulaya, hata kule Brazil, hata kule Namibia. Watapata kitu inaitwa Social Protection Fund, kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa? Ili wale waweze kumudu maisha, watoto wasilale na njaa. Na wale wamama ambaye hawana mabwana, single parent mothers, ambaye mwingine bwana yake alifariki akabaki na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana lakini maisha yakawa mbaya, wakawachana na bwana yake, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana na kupenda nitakuoa, tuendelee kufanya kazi, wakafanya kazi, mimba akapatikana, kijana ametoroka. Sawa sawa. Sasa hawa wamama wanapata shida mingi sana na watoto yao watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Unaunga mkono? Hiyo ni drone yetu hiyo. Inapiga picha yenu hapo, inapeleka mpaka kule Marekani. Salimu watu wa Amerika hapo, salimu. Hello. Hello. Kwa hivyo sisi tunaleta mabadiliko mengi zaidi Mzuri. Na tumesimama pamoja. Kalonzo tuko naye, Charity tuko naye, ameniambia mimi hapa ni boma yake hapa, amezaliwa hapa. Profesa Kibwana tuko naye, tuko na viongozi hapa, mmeona Junior huyo tuko naye hapa. Ameniambia mimi ati barabara ya kuja hapa, ati kandarasi wakati tulikuja kuzika marehemu Mutula Kilonzo, kandarasi alipewa kazi, mpaka leo hajafanya kazi. Imebaki wiki ngapi? Imebaki wiki 5 peke yake, sio? Tukifika namna hii, kama hafanyi kazi itaenda nje, tutaleta kandarasi ambayo itamaliza hiyo kazi. Sasa mara hii hakuna mchezo tena. Tukisema inafanyika mpaka ifanyike. Kama huwezi kufanya, toka kwenda nyumbani kwenu. Sawa sawa, tutaweka mtu ambaye ana uwezo ya kumaliza hiyo kazi kwa haraka sana. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunataka tutembee pamoja na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sisi kama wanaazimio, sawa? Sasa mimi nataka muwe tayari kwa wanajeshi wa baba. Hello? Hello? Mmoja inaitwa sijui Gachietha, Gachagua sijui Gachietha. Alisema ati kura ya kama si Wakamba sio muhimu. Ati kura ya kama na milioni 1 na peke yake. Mimi na Kalonzo tunajua kura ya Wakamba ni muhimu. Maana mmetupiga sisi sawa sawa. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaonyeshe ya kwamba Wakamba's vote matters. Sawa sawa. Mtaonyesha. Nataka mrauke alfajiri kabisa vijana. Saa 8 mko katika kituo ya kupiga kura. Na lapo wakifungua namna hii mnaingia. Mnapiga na msiende nyumbani, mnabaki hapa mpaka ihesabiwe, mpaka itangazwe hapo hapo. Sawa sawa. Ndio Bwana Gachagua wajue ya kwamba kura ya Wakamba iko important. Sawa sawa. Eh? Mtamwonyesha. Mtu wangapi wanaonyesha yeye? Sasa nyinyi tayari mmekubali kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Inua, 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 inua. Halo? Basi nataka msikie sasa. Wacha vuvuzela bwana. Nataka msikie siku ile ya tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda. Eh? Anapiga parapanda kwa jeshi yake, anatoa amri. Itakuwa namna hii. Atasema, jeshi come together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire.